Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu pamoja na meza kuu yote kwa ujumla, mimi nimekuja kwa niaba ya wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam kuwa sehemu ya mjadala kuelekea kwenye jambo hili kubwa la CHAN, lakini baadaye kuelekea zaidi kwenye mambo haya ya AFCON. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nakupa assurance ya mambo kadhaa katika mkoa wetu. La kwanza, sisi tunachokiangalia, fursa inapokuja tunatumiaje kuweza kutap huo utajiri ambao unakuja na wenzetu. Kwa sisi katika mkoa wa Dar es Salaam, cha kwanza tunaharakisha kukamilisha miundombinu kadhaa ambayo kwa muda mrefu imekuwa ndio tatizo. Leo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ukipita barabara kutoka Oio kwenda Moroko mpaka Mwenge na kutoka Mwenge kwenda Ubungo kwa maana Sam Nujoma Road, tuna ujenzi mkubwa wa kilomita 29.31 kwa maana ya ujenzi wa phase 3 wa phase 4 wa barabara hizi za mabasi yaendayo kwa kasi, na ukiangalia pia na phase 3 ambayo ni ile barabara ya kwenda airport, nazo tumekubaliana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwamba zikamilike kwa wakati ili ziweze kuaccommodate huu ugeni mkubwa ambao unakuja kwenye taifa letu. Lakini cha pili, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni ulinzi wa mkoa wetu. Kwa muda mrefu sisi tumeinvest sana katika kuhakikisha Dar es Salaam inakuwa na amani, kwa sababu amani ndiyo mtaji mkubwa sana katika kila jambo unalotaka kulifanya. Na jambo la tatu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tumejipanga na halmashauri zetu kutangaza vivutio vya kiutalii ambavyo tunavyo katika mkoa. Cha kwanza ni utalii vyakula. Ukienda kwa mfano Zanzibar pale wenzetu Forodhani, na sisi tunataka tuigeuze ile Coco Beach ili angalau na yenyewe iweze kuwa kivutio kikubwa katika mkoa wetu. Na tunapozungumzia utalii vyakula tunazungumzia ni food tourism, lakini kwa neno la kitaalamu zaidi ni gastronomy tourism, kwa maana tukihamasisha utalii huu wa vyakula na kudemonstrate namna kacha yetu ya vyakula ilivyo, maana yake kitakuwa ni kivutio kikubwa, si tu kivutio, lakini itakuwa ni jukumu la wenyeji wetu kuweza kupata fedha za kigeni ambazo wenzetu pia wanakuja nazo kutoka mahali pengi, pamoja na utalii mwingine ambao pia tumepanga kuweza pia kuhamasisha, lakini huo nao utakuwa ni utalii ambao tayari tuna kila kitu ambacho kiko mkononi. Lakini zaidi pia, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tumegundua kwamba Dar es Salaam majenzi yetu yako holela sana, na ukiangalia kwa mfano siku chache zilizopita tumehangaika sana hata mambo ya hotel. Kwa tulichokifanya sasa, tumekaa na wenzetu wa halmashauri na manispaa na jiji kudiscourage watu kumiliki ardhi. Dar es Salaam pamoja na hata mikoa jirani tumeencourage sana watu kumiliki ardhi. Sasa unakuta mtu anafanya kazi hapa Posta, anamiliki ardhi Mlandizi na anataka aende kujenga Mlandizi ili afanye kazi Posta. Sasa tumezungumza na wenzetu wa mashirika makubwa ya ujenzi wa nyumba kuhakikisha tuna discourage umiliki wa ardhi, tuna encourage umiliki wa nyumba, kwa maana kwamba tukidiscourage umiliki wa ardhi, kwanza ardhi ina riski kubwa. Ardhi watu wengi wanamiliki mahali ambapo kesho hatujui kuna kitu gani. Kwa mfano hii barabara kutoka Morogoro Road, hii Morogoro Road mpaka Mbezi, manyumba mengi sana yalikuja kubomolewa kwa sababu ya riski kubwa ya kumiliki ardhi. Kwa hiyo tumekwisha kaa kikao cha kwanza na mashirika makubwa ya ujenzi wa nyumba ili kuhakikisha tuna encourage watu kumiliki nyumba kwa malipo ya muda mrefu, na baada ya kufanya hivyo, manake ardhi yetu itapona na tutaingia kwenye mipango mizuri ya matumizi bora ya ardhi, na hasa hasa kuelekea kwenye huu ugeni, manake tunaweza tukapata nyumba nyingi sana ambazo ziko bora na wenzetu kuweza kuishi. Kwa tukienda kwa utaratibu huo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunadhani kabisa kwamba Dar es Salaam inaweza kuwa imejipanga vizuri kwa kubomoa baadhi ya maeneo kama Vingunguti, Tandale, tukarebuild ili angalau ianze kuwa na sifa nzuri. Sasa je, tunabomoaje? Tukasema tukisema tuanze na land acquisition kwa fedha za halmashauri hatutaweza. Kwa tunachokifanya sisi tuna plan kwamba eneo hili tunataka ziwepo nyumba, eneo hili ziwepo hoteli, eneo hili ziwepo warehouses, eneo hili kuwe na vitu vingine. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaendelea nayo kwa sasa ili kuhakikisha kwamba mji wa Dar es Salaam tunaujenga upya.
Kuliko hivi ulivyo sasa. Ulivyo sasa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, bado hau entertain hata kidogo kuwa taswira nzuri ya au kwa kitovu kizuri cha mji wetu. Na mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejipanga kushirikiana na sekta ya elimu kwa sababu tumesema Dar es Salaam ni kitovu cha kibiashara na ni kitovu kikubwa cha kinachopokea mataifa mbalimbali. Tumegundua lugha ya Kiingereza bado ina mkwamo mkubwa kwa mkoa wetu. Kwa hiyo kwa kuwa Dar es Salaam tumezungumza na Profesa Mkenda, tuone haya majiji ambayo ndio kitovu kikubwa cha kibiashara za kimataifa, tuone kwenye sera yetu ya elimu ile tuongeze kitu gani, ili angalau basi wageni wanapokuja kwenye hii mikoa watoto wetu wasikwame katika lugha, kwa sababu tumegundua Kiswahili ni kweli is our culture. Na mimi, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nimesoma Masters of Arts in Kiswahili Linguistics, manake ni mtaalamu na ni mdau mkubwa sana wa masuala ya Kiswahili, lakini kama culture yako haijiconnect na culture nyingine, haina power ya kuinfluence na culture nyingine, manake no way out, lazima tu uweze kuwa part and parcel of hiyo culture nyingine, au culture yako iwe embedded kwenye culture nyingine, ifungiliwe kwenye culture nyingine, so then you hit on the ground running, kwa sababu watoto wetu watakuwa wamekwisha elewa vizuri. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya mipango tunapokwenda kwenye CHAN, tunapokuelekea kwenye AFCON, mipango ya mkoa wetu wa Dar es Salaam ili kuhakikisha una capture na kumiliki zile fursa zote bila mkwamo wa aina yoyote. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi nakushukuru sana na karibuni tena Dar es Salaam. Tumeendelea kujipanga kuzichukua fursa hizi na watu wetu watafurahia, kwa sababu ni ugeni ambao mwisho wa siku tunachokihitaji ni kuimprove people's well-being, kuimprove livelihood ya watu wetu kutokana na fursa hii ya CHAN na fursa hii ya AFCON.